السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha na kutujalia tukaweza kuiona siku hii na tukaweza kuwa mahali hapa katika kikao hichi kitukufu cha kufundishana maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanayohusiana na kiyama, ambao huo ndio ulimwengu wa mwisho. Tulizungumzia jana shafaa ambazo zitakubaliwa siku ya kiyama, na tukamalizia kwa kuwaelezea wale watu watakaotolewa motoni watakuwa wako katika hali gani baada ya kuchomwa, kisha waombewe shafaa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio waingie peponi. Leo twaendelea katika shafaa zitakazokubaliwa, tukiwa tumefika shafaa sampuli ya nne. Shafaa sampuli ya nne, ama kwa lugha nyingine maombezi ambayo yataombwa siku ya kiyama na yakubaliwe, ni maombezi fulani ambayo haya itakuwa yanampandisha mtu daraja. Alikuwa ndani ya pepo yuko daraja fulani, aombewe aende katika daraja nyingine ya juu zaidi. Alikuwa yuko katika pepo fulani, aombewe aende katika pepo nyingine ya juu zaidi. Na shafaa hii ilijulikana kupitia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyokuwa akimwombea dua Sayyiduna Abu Salama. Abu Salama alipokufa, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwombea dua akasema, Allahumma ghfir li Abi Salama, e Mola msamehe dhambi zake na makosa yake huyo Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyin, na umnyanyue daraja yake. Msamehe dhambi zake na pale alipo umnyanyue daraja. Wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirin, na umhifadhie watoto wake na jamaa zake walio hai. Warfa waghfir lana walahu ya rabbal alamin, utusamehe sisi na yeye e Mola viumbe vyote. Wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi, na umkunjulie kabri yake na umtilie nuru ndani ya hiyo kabri yake. Dua hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwombea huyu sahaba wake Abu Salama, na miongoni mwa maneno yaliyoko hapa ni hili neno irfa darajatah, mnyanyue daraja yake. Huyu bwana yuko peponi, yuko katika starehe, lakini mnyanyue daraja yake apande juu zaidi. Na huku mbele tunakokwenda insha Allah tutakuja kuyaelezea mambo ambayo mtu akifanya ama akifanyiwa na watu wake yatamnyanyua daraja peponi. Tutakuja kuyabainisha masala haya kama ikiwemo Mtu kuombewa dua na wanawe itamnyanyua daraja ndani ya ile janna. Kwa hiyo shafaa sampuli ya nne ni mtu aombewe ili apate kupanda daraja yake, na shafaa hini pia ni ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kulingana na hadithi hii ambayo tumeisoma hapa. Shafaa sampuli ya tano itakayokubaliwa siku ya Kiyama ni shafaa kwa mtu ambaye ameishi sehemu ambayo sehemu ile ina fujo, ina balaa, ina maaswia, ina madhambi, lakini akavumilia kuishi na hao watu wa hapo, hakugura wala hakusema wacha nitafute mtaa ama mji mwingine kwa kuwa mji huu maovu yamekithiri. Akawa yuwabakia hapo hapo akifanya subra na huku akiwa nasihi watu wabadilike. Mtu huyu aliyevumilia hayo, basi Mtume sallallahu alayhi wasallama atakwenda kumshufaia siku ya Kiyama, iwe ni sababu ya kupelekwa peponi. Katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yasbiru ala lawai almadinati wa shiddatiha, hatosubiri mtu juu ya kero, dhiki za mjini na taabu zake, ahadun min ummati, hatosubiri yoyote katika ummati wangu, illa kuntu lahu shafi'an yawma alqiyamati au shahida, ila siku ya Kiyama mimi nitakuwa nikimshufaia, nikimwombea, au nitakuwa nikimtolea ushahidi kwa kitendo kile cha kusubiri balaa na dhiki za waja, akavumilia, akawa yuwa wanasihi wabadilike, warudi katika mstari wa Mwenyezi Mungu. Kitendo hicho basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mimi nitakwenda kumwombea siku ya Kiyama au nitakwenda kumtolea ushahidi. Hii ni shafaa miongoni mwa zile zitakazokubaliwa, nayo pia ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Shafaa sampuli ya sita ambayo pia bado ni ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hii ni mahsus kwa wale watakaojaaliwa kufa wakiwa katika mji wa Almadinatul Munawwara. Mwenyezi Mungu akikujaalia mauti yako yakakufikia ndani ya mji wa Madina, umetoka roho ukiwa mji wa Madina aliyokufa Mtume akazikwa sallallahu alayhi wasallam, basi wewe umepata nafasi ya kushufaiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kule tu kufa ndani ya mji wa Madina. Imekuja katika hadithi al-Imamu Ahmad na wengineo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man istataa an yamuta bil madinati falyamut, yoyote anayeweza kuishi avumilie mpaka afe katika mji wa Madina na afe hapo Madina. Kwa nini? Mtume anasema fa inni ashfa'u liman yamutu biha, kwa sababu mimi nitawashufaia wale watakaokufa hapo Madina. Hii ni bishara ambayo ni mahsus ya wahusu wale ambao sio wameishi Madina, bali wamejaaliwa kufa wakiwa katika mji wa Madina. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama asema atawashufaia wale wanaokufa katika mji huo. Ndugu zangu, hizi tulizozizungumza katika darsa ya leo na darsa mbili zilizopita nyuma, zote ni kuthibitisha kwamba siku ya Kiyama kuna shafaa ambazo zitakubaliwa, Kuna maombezi yataombwa na yatakubaliwa. Na kabla ya kuzungumza haya yatakayokubaliwa, tayari nyuma tulikuwa tushayazungumza maombezi ambayo hayatokubaliwa, kama Mwenyezi Mungu alivyotaja, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Kuna watu hata wakaombewa na nani hawawezi kukubaliwa maombezi yao. Tulipoyamaliza hayo ambayo hayatokubaliwa, ndio tukaingia katika hizi ambazo zitakubaliwa, na katika hizi tukazichagua hizi sita ili tuweze kuziweka wazi mbele yenu. Lakini hapa pana jambo la ziada. Je, hizi shafaa tulizozitaja zote ambazo tumesema ni za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni Mtume peke yake ndiye ambaye ataombea watu siku ya Kiyama, ama viko viumbe vingine ambavyo pia vitaombea watu siku ya Kiyama? Siku ya Kiyama sisi tukifika pale twategemea rehma za Mwenyezi Mungu tuende janna. Lakini je, na ikiwa shafaa tumejaaliwa kuipata ni ya mtumi tu, ama ziko zingine ambazo kuna viumbe pia watashufaia watu, watu hao waingie wapi? Waingie peponi? Naam, hilo ndio jibu lake. Viko viumbe vingine ambavyo vitapatiwa uwezo wa kushufaia wenzao pia na wao waingie wapi? Waingie peponi. Katika hao kwanza kabisa ni malaika na waumini. Hizi grupu mbili ya malaika na waumini zimetajwa katika hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Malaika wataombea watu waingie peponi na waumini pia wataombea watu waingie peponi. Baada ya malaika kuombea watu waingie peponi na waumini pia kufanya hivyo, kutakuwa na ofa kubwa sana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atachukua gurupu la watu awatie peponi, na watu hao hawakuwahi kufanya jema hata moja. Haya yote yako katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ambayo maneno yake ni marefu, lakini ufupi wake Mtume asema fayashfa'u an-nabiyuna wal malaikatu wal mu'minun, watashufaia, wataombea. Kwanza kabisa manabii wataombea watu, pili malaika wataombea watu watiwe peponi, tatu waumini pia na wao wataombea watu waingie peponi. Mitumi, malaika, waumini wakishaombea watu, ofa ya Mwenyezi Mungu itakuja. Mwenyezi Mungu atasema baqiyat shafaati, imebakia shafaa yangu mimi. Mitumi tayari, malaika tayari, pamoja na waumini tayari, imebakia yangu. Hadithi yasema Mwenyezi Mungu atatoa kundi kubwa motoni, kadimtuhishu, ambao wameshachomeka, wamekuwa kama makaa, viwiliwili vyao dhaifu, wanatisha kwa ule moto ulivyochoma. Watatolewa, watatiwa katika mto fulani ambao una maji. Mto huo waitwa maul hayat, maji ya uhai. Watatiwa hapo, watasafishwa. Wakitoka katika mto huo watakuwa wamerudi wakiwa na viwiliwili vyao vizuri, wataingizwa peponi. Watu wa peponi watawabandika jina hao watu, watawaita haulai utaqaur rahman, hawa ndio wale walioachwa huru na Mola wetu mrehemevu mno, ni hawa. Adkhalahumul janna, Mwenyezi Mungu amewaingiza peponi bighairi amalin amiluhu, bila ya tendo lolote walilotenda, wala khairin qaddamuhu, wala khairi yoyote walioifanya. Mungu amewapeleka tu peponi. Kuna na shafaa ya Mungu pia. Wakishaambiwa maneno hayo kule peponi, hawa watu wataambiwa lakum ma raaitum Wa mithlahu ma'ah. Msione mmechelewa, chochote unachokiona ni chako na mfano kama hicho utapewa. Yani bado neema za peponi ziko, hata kama waliingia motoni wakachomwa, kisha Mungu akawatoa yeye kwa rehema zake na hawakuwahi kutenda mema, pia bado peponi watapata mazuri. Kwa hiyo kupitia hadithi hii imethubutisha ya kwamba malaika pia nao watakuwa na nafasi ya kushufaia watu, lakini pia waumini watakuwa na nafasi ya kushufaia watu. Hili ni gurupu la kwanza katika viumbe vitakaoshufaia watu. Gurupu la pili katika viumbe vitakavyoshufaia watu waingie janna ni hawa wafao mashahidi, hawa ashuhada, hawa ambao kazi yao ni kuenda mbio na kupambana ili kuinua kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watu hawa nao watakuwa na nafasi ya kushufaia wenzao. Mashahidi wameipata nafasi hii kwa sababu wao walikuwa tayari kuzitoa roho zao, walikuwa tayari kutengana na vipenzi vyao. Mtu ana mke mzuri, ana watoto, ana majukumu, lakini yuwaona niko tayari kwenda katika vita, kama nitapoteza uhai wangu, familia niiache haina msimamizi, lakini tu niinue bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hawa watu wana cheo kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mashahidi ni watu ambao wameamua kuitoka miji yao waende miji mingine kupeleka dini. Ni watu ambao wameamua kuwaacha marafiki na vipenzi vao waende miji mingine kupeleka dini. Watu hawa wana nafasi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana watapewa nafasi ya kushufaia wenzao. Katika hadithi ya al-Imamu Abu Dawud, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, yashfa'u shahidu, atashufaia shahidi mmoja, shahidi mmoja tu atashufaia fi 70 min ahli baitihi, watu 70 wa nyumba yake, yani katika familia yake atakuwa na uwezo shahidi mmoja wa kuwaombea watu 70 wa familia yake kwamba ya Rabbi, na waombea hawa watie peponi, na Mwenyezi Mungu awachukue 70 wote awatie peponi kwa sababu ya kuombewa na yule shahidi mmoja. Hii ni daraja kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa hawa mashahidi ya kwamba waweze kuwaombea jamaa zao, na si mtu mmoja tu, watu 70 kulingana na hii hadithi ya mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allah kufikia hapa tutakoma, na kesho siku ya Ijumaa darsa kawaida huwa hakuna, ni khutba, isipokuwa siku ya Jumamosi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kuwaelezea hawa viumbe ambao watakuwa na nafasi ya kushufaia wenzao waingie katika janna. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.